Because it is because of many people.
Kwa sababu ni wengi wamesema,
It has been agreed by many.
imekubaliwa na wengi.
The hand of the Lord will not be with you.
Mkono wa Mungu hautakuwa na wewe.
But you may say, I'm born again.
Waweza kusema mimi nimeokoka, nina roho ya Mungu anaishi, ninaliamini neno, nitafanya hivi, na ukifanya itakuwa nje ya imani.
I have the Spirit of the living God. I believe in the word. I will do this. And if you do, it will be out of faith. And that is called presumption.
Hiyo inaitwa dhana.
So many a times we do things
Mara nyingi sana tunafanya mambo
and surmise that God is with this thing
na kudhani kwamba Mungu yuko na kitu hiki,
just because we think it is right in our own thinking.
kwa sababu tu tunadhani ni sahihi katika mtazamo wetu sisi.
And due to that, we come to realize
Kulingana na hiyo tunakuja kugundua
it is becoming tough.
inakuwa sasa ni ngumu,
It is becoming inoperable.
inakuwa haifanyi kazi,
No hand of the Lord enabling it.
maana mkono wa Mungu hauko hapo kuwezesha.
There is no divine enablement.
Hakuna uwezesho wa kimungu.
And when there is no divine enablement,
Na kama hamna uwezesho wa kimungu, wakati mwingine
sometimes we look for our own endeavors,
tunatafutaga mapenzi yetu wenyewe,
try to make things move
kuyalazimisha mambo yaweze kwenda
by our own understanding, by our own engineering.
kwa kupitia maarifa yetu wenyewe, hata kwa kutumia nguvu zetu wenyewe.
And as we do so, sometimes we welcome the help of the hand of the enemy.
Na tukifanya hivyo, wakati mwingine tunakaribisha msaada wa mkono wa adui
And without knowing, we may be breaking
bila hata kujua, twaweza kuwa tunavunja kile ambacho tulikijenga awali.
what we built. So the devil may be using you to break what God built in the past.
Kwa hiyo shetani anaweza kukutumia wewe uweze kuvunja kile ambacho Mungu alikijenga hapo awali.
God forbid.
Mungu aepushie mbali jambo hilo.
Do you understand?
Mnanielewa kweli?
So this thing is the story of obedience
Kwa hiyo jambo hilo ni hadithi ya utii na imani.
and faith. And faith and obedience
Imani na utii
work hand in hand.
huwa vinafanya kazi pamoja.
When you believe,
Unapoamini
and we say that you have faith in what God said to you,
na unasema una imani kwa kile Mungu alichokisema nawe,
for that faith to be faith, you must obey it.
ili hiyo imani iwe imani kamili, lazima utii.
If you don't obey what you believe, that is not faith.
Usipotii unachokiamini, hiyo siyo imani.
And that's why many things never happen.
Ndiyo maana mambo mengi hayatokei.
And then a cycle,
Na hapo ile mduara sasa, ile tukio
a phenomena of going round and round
la kuzunguka huku kuzunguka tena huwa linaanzia hapo.
starts. We wonder why there are many promises in our lives which are like they've been spoken by a lying God.
Tunashangaa kwa nini kuna ahadi nyingi maishani mwetu ambao ni kama zimesemwa na Mungu muongo.
They don't happen in our lives.
Ahadi hazitimii maishani mwetu,
They don't happen.
hazitimii hizo ahadi, haziji kuwa kweli.
They don't come to pass. It's like they were spoken by a lying God.
Ni kama uliambiwa na Mungu muongo.
I believe God will do this because the Bible says so.
Naamini Mungu atafanya hili, Biblia inaniambia hivyo, lakini nashangaa mbona halitimii, mbona haliwi kweli?
But I wonder, it is not happening. It is not coming to pass. Others are giving witness
Wengine wanatoa shuhuda zao
to the faithfulness of the Lord.
kwa uaminifu wa huyu Mungu.
But it's not working in me.
Kwangu mbona haifanyi kazi?
And therefore, I'm on the same level of spirituality, the same level of God's glory for too long.
Nipo kwenye kiwango hiki hiki cha roho, kiwango hiki hiki cha utukufu wa Mungu kwa muda mrefu sasa.
If anyone examines my life, will find me I'm not growing.
Kama mtu akiangalia maisha yangu ataona mbona huyu mtu hakui,
I'm not growing.
yani sikui,
It's like I'm at the same spot all the time.
ni kama nipo katika eneo lile lile wakati wote, na labda
And maybe I may start regressing.
naweza kuanza kurudi nyuma kabisa, kupungua.
What people knew about me in the beginning, in the past, is now going away.
ambacho tulifahamu kuhusu mimi mwanzo kule zamani, kinaanza kuondoka sasa.
I'm regressing.
Ninaanza kupungua.
I'm not progressing.
Mbona siongezeki?
I'm regressing.
Ninapungua zaidi.
And the reason is two things: obedience and faith.
Na sababu ni, ni vitu viwili hapo: utii na imani.
But God is a God of second chance.
Lakini Mungu ni Mungu wa nafasi ya pili.
But he is a God who is just.
Lakini yeye ni Mungu ambaye ni Mungu wa haki.
When he saw
Alipoona
those people who said, "We cannot go to possess the land.
wale watu ambao walisema hatuwezi kuimiliki ile nchi, ile nchi ina ngome kubwa,
The land is fortified and there are giants there."
kuna majitu yanaishi mule,
When they all dead in the wilderness,
wote walikufa katika lile jangwa.
when all of them died,
Wote wale walipokufa, ndipo Mungu akasema, sasa
then God said, "Now don't continue going round and round
msiendelee kuzunguka na kuzunguka katika mlima huo huo.
on the same mountain. Now open your eyes and go northward.
Sasa fungueni macho yenu na muende kaskazini.
Go northward.
Nendeni kaskazini, kwa sababu ni ambapo
Because it is where honor comes from.
heshima inakotokea.
And when they decided to go, now the hand of the Lord was upon them.
Na walipoamua kwenda, mkono wa Bwana ulikuwa juu yao.
It is repeated two times in chapter 2 and chapter 3
Imerudiwa mara mbili, sura ya pili na sura ya tatu,
that whenever they went,
popote walipoenda
the hand of the Lord was with them, and no city was spared before them.
mkono wa Mungu ulikuwa nao, na hakuna mji ambao uliachiliwa kwao.
They discomfited every king.
Walimshinda kila mfalme,
They came against Sihon and they defeated him.
walienda kinyume na Sihoni na walimshinda.
They went against Og of Bashan and they defeated him.
Wakaenda kinyume na Ogu wa Bashani wakamshinda.
They were celebrating victory everywhere.
Walikuwa wanasherehekea ushindi kila walipoenda.
So when you obey,
Unapotii, unapotii,
when you obey, you have the power of God.
unakuwa na nguvu ya Mungu.
Don't just believe, but also believe, also obey.
Usiamini peke yake, bali utii pia.
When I look at the Bible, there are two representative statements
Ninapoiangalia Biblia, kuna sentence, kauli mbili za uwakilishi nataka nikusomee leo.
which I want to read to you. One is found in the book of Exodus.
Moja ipo katika kile kitabu cha Kutoka,
The book of Exodus, chapter 15.
Kutoka sura ya 15.
I call this a representative statement.
Mimi nasema hii ni sentensi ya uwakilishi,
It is speaking the same for the all other promises of God which has been spoken or has been ordained to be fulfilled in redemption.
inaongelea vivyo hivyo kwa ajili ya ahadi zote za Mungu ambazo zimetamkwa au ambazo zimeachiliwa ziweze kutimizwa katika wokovu.
You find it in the book of Exodus chapter 15, verse 26.
Ipo kwenye kitabu cha Kutoka 15 26.
May my interpreter read.
Kutoka 15:26. Biblia inasema, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako.
You shall diligently hearken to the voice of the Lord thy God. You know, many a times we read from the Bible.
Unajua, mara nyingi tunasoma kwenye Biblia,
That is also the voice of the Lord.
hiyo pia ni sauti ya Bwana.
But sometimes God, who is in you in the form of the Holy Spirit, speaks to you
Lakini wakati mwingine Mungu ambaye yumo ndani yako kwa namna ya Roho Mtakatifu anakuwa anasema na wewe
about many things in your life.
kuhusiana na mambo mengi maishani mwako,
And you know it is the voice of the Lord because it concurs, because it pairs, because it goes the same as the written word of the Lord.
na unajua ni sauti ya Bwana kwa sababu inaenda sambamba, maana inaenda sawasawa, maana inaenda Vile vile na neno la Bwana lililoandikwa.
So you know what is speaking in my spirit.
Kwa hiyo unajua inayosema kwenye roho yangu, hii hapa ninavyojisikia,
This impulse, this small voice in my spirit is God's voice.
hii sauti ndogo kwenye roho yangu ni sauti ya Mungu.
Now obey that voice.
Itii hiyo sauti.
You may be praying for your children, and the Lord says, "Bring me an offering."
Unaweza ukawa unaomba kwa ajili ya mtoto wako, na Bwana akasema niletee sadaka,
But you disobey that voice.
lakini wewe hauitii ile sauti.
You may be praying
Unaweza ukawa unaomba
for an employment, and the Lord tells you, this week, fast for 7 days,
kwa ajili ya ajira, na Bwana anakwambia wiki hii funga siku 7,
for 12 hours a day,
masaa 12 kwa siku.
and you may disobey that voice.
Unaweza usiitii hiyo sauti.
You may be praying for your body health, and the Lord may tell you this and that,
Unaweza ukawa unaomba kwa ajili ya uponyaji wako, na Mungu anakuambia fanya hivi na hivi,
but you are not obeying.
ila hautii.
If you do not obey what is speaking in you by the Spirit of the living God, you may not prosper in anything that you want God to do in your life.
Usipotii kinachozungumza ndani yako kwa roho ya Mungu anaishi, unaweza usifanikiwe kwenye ambayo unataka Mungu afanye maishani mwako.
Okay, read another portion.
Okay. The book, nimalizie.
Yeah.
Okay. Na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na
Don't just hear,
usisikie tu,
but also do.
pia ufanye.
When you hear, according to Romans chapter 10, verse 27, you get faith.
Unaposikia kulingana na Warumi ile sura ya 10 27, unapata imani.
That is what is called faith.
Hiyo ndio inaitwa imani.
But faith moves anyone to action.
Imani yampeleka mtu katika matendo.
So do what you have heard.
Fanya ulichosikia.
That's when the power of God will enable what you believe.
Ndipo hapo nguvu ya Mungu itawezesha unachokiamini.
Continue.
Hapo anasema, na kutega masikio yako usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote.
Now, this one, when you read it, it goes to the written word.
Na hapa unapoisoma inaenda kwenye neno lililoandikwa.
What you may read from it,
Unachoweza kukisoma kutoka hapo,
or what you may hear other people speaking from it.
au unachoweza kusikia wengine wakisema kutoka kwenye hiko.
It's like here, I'm speaking from the written,
Ni kama hapa natamka kutoka katika kile kilichoandikwa, kutoka kwenye neno lile
from the Logos, which is written.
ambalo limeandikwa.
Now, when you hear anything spoken from the Logos,
Unaposikia neno lolote linalotamkwa kutoka kwenye neno,
from the written word,
kutoka kwenye neno lililoandikwa, fanya vivyo hivyo kama unavyosikia kutoka kwenye sauti ya Roho.
do the same as what you hear from the voice of the Spirit. Do.
Fanya.
When you do, the Bible says, continue.
Unapokifanya, Biblia inasema, anasema mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
You hear?
Nasikia?
He is the Lord our healer.
Yeye ni Mungu atuponyaye.
But he is not just the Lord our healer just by that.
Lakini yeye sio tu Mungu anayeponya kwa namna hiyo tu.
There are conditions attached to it.
Yako masharti pamoja na huo uponyaji.
Now we know our God is not just the Lord our healer.
Tunamjua Mungu wetu sio tu Mungu mponyaji.
He is God Jehovah Jireh.
Yeye ni Mungu Yehova Yire.
He is Jehovah Shammah.
Yeye ni Yehova Shama.
He is Jehovah Shalom.
Yeye ni Yehova Shalom.
He is Jehovah Nissi.
Yeye ni Yehova Nisi.
He is Jehovah Rophi.
Yeye ni Yehova Rafa.
He is Jehovah Rohi.
Yeye ni Yehova Roi.
All those things and the names concur with this word.
Haya yote mambo na majina yanaenda pamoja na hili neno.
So for that promise, the God of redemption to reveal himself in that promise he promised,
Kwa hiyo ahadi, Mungu wa ukombozi ajifunue mwenyewe katika ahadi aliyokuahidi,
we need to hear and to obey.
tunahitaji kusikia na kutii.
We need to listen from the word and do what we are told of the word.
Ni lazima tusikie kwenye neno alafu tufanye tulichoambiwa kufanya na neno, na tukifanya hivyo kweli Mungu atakuwa mponyaji wetu.
And when we do so, indeed, God will be our healer. Indeed, God will be our victory.
Hakika Mungu atakuwa ushindi wetu. Kwa hakika Mungu atakuwa amani yetu.
Indeed, God will be our peace.
Kwa hakika Mungu atakuwa mponyaji wetu.
Indeed, God will be our healer.
Kwa hakika Mungu atakuwa mpaji wetu.
Indeed, God will be our provider.
Kwa hakika Mungu atatulinda.
Indeed, God will protect us. But the church today
Lakini kanisa la leo
is just after the fulfillment of the promises
lipo kwa ajili ya utimilifu wa ahadi
without regarding the conditions behind.
bila kuzingatia yale masharti nyuma ya ahadi.
We just think we believe, but we don't do what we believe.
Tunadhani tu tunaamini, ila hatufanyi tunachokiamini.
Someone may believe in prosperity,
Mtu anaweza kaamini mafanikio,
but he disobeying God on the area of giving.
lakini hamtii Mungu kwenye eneo la utoaji,
He's disobeying God on the area of diligence.
hamtii Mungu kwenye eneo la bidii,
He's disobeying God on the area of working.
hamtii Mungu kwenye eneo la kufanya kazi.
How can God fulfill the promise?
Mungu atawezaje kutimiza hiyo ahadi?
Someone is believing in God our healer, but he is disobeying the word.
Mtu anaamini kwa Mungu mponyaji wetu, lakini halitii neno.
Is full of unforgiveness.
Amejaa kutokusamehe,
Does not read the Bible.
hasomi Biblia wala haombi
Does not pray. Does not even follow
wala hata hafuati
the instructions given by health people.
maelekezo ambayo anapewa na watu wa afya.
How can your teeth be healthy
Meno yako yatakuwaje sasa na afya
if you are not brushing your teeth
kama husugui hayo meno Mungu aliyokupa kila siku,
regularly, morning and evening?
asubuhi na jioni?
You are disobeying and you think God will do.
Unakuwa hautii na unadhani Mungu atafanya.
No, that is presumption.
Hapana, hiyo ni dhana tu.
If you are in school,
Kama uko shule
you just pray, but you don't go to the class.
unaomba tu, ila huingii darasani, haufanyi assignment zako, lakini unaamini Mungu kwamba atakufanya wewe kwanza.
You don't do assignments. But believe in God to make you excellent. I shall be the head and not the tail.
Mimi nitakuwa kichwa na wala sio mkia.
I shall be above and not beneath, but not attending classes.
Mimi nitakuwa juu na wala sio chini, lakini huingii darasani.
How
Itawezekanaje Mungu akufanya wewe uweze kuwa bora
will God make you excellent whilst you are breaking regulations and laws?
wakati haufuati sheria na vigezo vyote?
I know because I'm born again,
Maana mimi nimeokoka,
my marriage will work better.
ndoa yangu itakuwa tu nzuri,
But you constantly disobey your husband.
lakini humtii mume wako wakati wote.
You are unclean.
Wewe sio msafi,
You don't put your body well.
huweki mwili katika hali ya usafi,
You don't bathe.
yaani hutaki kuoga,
You are just unclean, dirty, and you don't obey your husband.
unakuwa mchafu mchafu tu, mchafu, wala haumtii hata huyo mume wako, husomi Biblia, huombi,
You don't study the Bible. You don't pray. And you just claim the promise.
alafu unazidai tu zile ahadi.
How will the promise come to pass?
Ahadi hizo zitatimiaje kwako?
So you will find yourself compassing the mountain
Utajikuta tu mwenyewe unauzunguka tu wa mlima
in a smaller orbit.
katika ule mduara wako mwenyewe mdogo.
You are not going to your higher levels of glory.
Haupandi viwango vingine,
You are not going to your higher levels of destiny because you are not obeying.
haupandi kwenye viwango vya hatima yako kwa sababu hauna utii.
Let me tell you, brothers and sisters, these things of the kingdom are not big, big mysteries
Ngoja niwaambie mabibi na mabwana, mambo haya ya ufalme sio siri kubwa
which you cannot access.
ambacho wewe huwezi kuzifikia.
They are just these simple things you see in the Bible.
Ni vitu vidogo tu viko kwenye Biblia, vitu vidogo.
Period.
Watu wanadhani kuwa kiroho kuna mambo makubwa usiyoyajua, mazito.
People think being spiritual, there are great hidden things you don't know about, Heavy things.
Ndio maana tunakuwa na watu wanasema Mungu kawainua kuleta mambo ya uongo.
That's why we have people. They say God has raised them to bring deceit things.
Sisi tunaamini ni kweli kwa sababu akili yetu inadhani ili Mungu afanye ni lazima yawe ni mambo magumu tusiyoyajua, mambo tusiyoyafahamu.
We believe in the truth because our minds just think for God to do, they must be hard things that we don't know, that we don't even understand.
Huko ndiko ziliko njia za Mungu.
That's not the ways of God.
Hapana, ni rahisi kabisa.
No. It's easy.
Angalia injili ya Yesu, hutaona jambo lolote la ajabu.
Look at the gospel of Jesus. Nothing strange there.
Angalia neno la Mungu, hakuna vitu vya ajabu mle,
Look at the word of God. There is nothing strange there.
Ni vitu vya kawaida tu,
Just easy, normal things.
ni vitu vya kawaida tu,
Normal things.
kwa sababu Mungu anatembea katika mambo tusiyoyajua.
Because God moves in the things we don't even know about.
Sasa wewe Winnie, kwa kuwa unaumwa tumbo, kesho njoo unione.
Now you, Winnie, because you have an issue in your stomach, tomorrow come and see me.
Haya, vua nguo zako.
Take off your clothes.
Unakubali tu,
You just accept.
kwa sababu Mungu anafanya mambo ya ajabu.
Because God does strange things.
Haya, lala hapo.
Now sleep there.
Unakubali tu, maana Mungu anafanya mambo ya ajabu.
You accept. Because God does strange things.
Haya, nachukua matope.
Now I'm taking this mud.
Haya matope ndio nitakayo kuondolea matatizo yako.
I'm going to take away all your problems.
Naanza kukupaka kutoka juu mpaka miguuni.
Now I will smear you from up until to your feet.
Nikimaliza nachukua maji yametiwa chumvi, yametiwa na mafuta, na kuosha.
When I finish, take water. They have salt. They have anointing oil. I'm now washing you.
Wewe ni mdada kama huyu, halafu wewe mwanaume kama mimi.
You are a lady like me, and you are a man like him.
Hayo mambo ya ibada yatafika mwisho kweli
Will you really reach an end to that service
kabla hakujaja jambo lingine?
before something troubling comes?
Haya, imeisha hivyo, yanaanza mafuta toka kichwani, unapakwa taratibu, unapakwa taratibu mpaka miguuni.
Now it's over. Now anointing oil is coming from your head. You are anointed slowly. You are anointed slowly until to your feet.
Wewe hutaki kushtuka kwa sababu unadhani ili upone lazima Mungu afanye mambo ya ajabu ajabu usiyoyajua.
You don't want to just wake up because you presume for you to be healed, but do something strange, strange things.
Ili upokee kufanikiwa lazima Mungu afanye mambo ya ajabu ajabu usiyoyajua.
For you to receive a prosperity, God has something so strange that you don't know about.
Hapana,
No.
Mungu wetu anatembea katika mambo mepesi,
God moves in very simple things
mambo unayoyajua.
that you know about.
Nasema unayajua kwa nini? Yapo kwenye maandiko.
They are in the scriptures.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Hata tunachodhani ni ufunuo ni kudanganyika tu.
What we presume to be revelation is just deceiving ourselves.
Mungu yupo katika kweli ya neno lake.
God is in the truth in his word.
Hebu sema amina. Sema amina. Unajua, kwa sababu hiyo imekuwa rahisi
For that reason, has become easy.
kwa mtu ambaye ana background ya uchawi kuingiza uchawi
Some has a witchcraft background to put a witchcraft in the church of Christ.
kwenye kanisa la Kristo. Wakati mwingine hiyo shida yako inakaa kwa sababu wewe mwenyewe unajua.
Sometimes your issue seems to stay because you know, maybe you don't know about it, but yourself know.
Sisi tunaweza tukawa hatujui, lakini wewe mwenyewe unajua. Unaombewa huponi, lakini mwenyewe unajua sababu kwa nini wengine wapone alafu wewe usipone.
You've been prayed for not being healed, but you know the reason why others are being healed and you don't get healed.
Unaombewa pepo lililokufunga
The demon possessing you, it does not release you.
halikuachii, wewe mwenyewe unajua.
You understand yourself.
Ile unataka nabii niambie sababu, lakini unajua, wewe unajua unaishi katika dhambi.
You want the prophet. Tell me the reason. But you know, yourself, you know, you're living in sin.
Hiyo dhambi inampa huyo pepo, inaupa huo ugonjwa haki ya kisheria katika maisha yako.
Sin gives the demon, it gives that sickness legality upon your life.
Sasa hata kama akija nabii wa namna gani, huyo nabii hana uponyaji, huyo mtume hana uponyaji.
Any kind of prophet comes your way, he has no healing. He has no healing. The apostle.
Yeye ni chombo cha kuleta kilicho kwa Mungu kuja kwenye maisha yako.
He's only a vessel to bring what is in God to come to your life.
Kwa hiyo kama hustahili, hata kama atakwambia nipe milioni 5, hawezi kukupa kitu ambacho Mungu ndiye anatoa.
If you're not worthy, even they say, give me 5 million, they can't give what God gives.
Hata haya mafanikio hayatakuja kwa sababu ni nabii kasema, kwa sababu ni mtume kasema.
Even prosperity, they won't come because the prophet has said, an apostle has spoken.
Hapana, wewe litii neno baada ya kuliamini
No. Just obey the word after believing in it
na kuonyesha kwamba umeamini, unatii neno.
and showing you believe in it. You obey the word.
Sasa kwani neno linasemaje?
What does the word say?
Neno linasema msiache kukusanyika katika ibada.
Don't go to the service.
Njoo ibadani.
Come to the service.
Neno linasema toa matoleo, toa.
The word says, give your offering. Yes, give.
Neno linasema acha uovu, acha.
The word says, leave away wickedness. Leave away wickedness.
Neno linasema wasamehe waliokukosea, wasamehe.
The word says, forgive them who have offended you. Yes, forgive them.
Neno linasema soma neno langu, soma.
The word says, read my word. Yes, read it.
Neno linasema omba, omba.
The word says, pray, pray.
Neno linasema sifu, abudu.
The word says, praise and worship.
Fanya hivyo.
Do that.
Hakuna mambo ya ajabu.
There are no stranger things when you do that.
Ukishafanya hivyo, hayo mambo unayodhani watu wanapokea kwa miujiza ya ajabu ajabu haitakuwa tatizo kwako, yatakuja yenyewe, wala huhitaji kukimbia kutoka madhabahu hii mpaka madhabahu ile na madhabahu ile na madhabahu ile, eti unatafuta neema ya kuolewa.
What you think people are receiving in miraculous ways, there won't be an issue. They will come. They will come. You don't need to run from one altar to another altar, from that altar and that altar. They are seeking the grace to get married.
Nimeambiwa ninalo pepo, pepo la kukataliwa.
I am told I have a demon. Do you want to be rejected?
Ndiyo maana.
That is why
Kwa hiyo sasa umeshahudumiwa na huyu nabii, hilo la kukataliwa halijaondoka tu, unaenda tena kwa mwingine, hilo la kukataliwa halijaondoka tu.
they've been missing this prophet. It's not yet left you. You go to another one. It has not left you.
Wengine hawajaolewa leo sio kwa sababu yoyote nyingine.
They're not married today. Not because of any other reason.
Kuna mambo mengi yanayohusiana na maisha ya mtu.
There are many things about dealing with a person. You have not read.
Hujasoma. Elizabeth na mume wake Zakaria hawakuwa na jambo lolote la lawama
Elizabeth and the husband, Zechariah, they did not have anything else of lamentation before the Lord.
mbele za Mungu. They were people righteous before God without blame,
Walikuwa ni watu wenye haki mbele za Mungu, wasiokuwa na lawama yoyote.
lakini hawakuwa wamezaa.
But they had no child.
Sasa ingekuwa leo, Zakaria njoo, leta sadaka kubwa ya ng'ombe wakubwa wawili, maana ng'ombe wawili hawa ndio wanaotoa mbegu.
If it was today, Zechariah, come, bring a big offering of two bulls. Because these two bulls, they are not going to give the seed.
Hii ni namna, ni alama ya kinabii, ili upate mbegu za kufanya mke wako azae.
It's just a prophetic mark. So they can seed for your effort to be pregnant.
Na wewe mwanamke ulete majike 7 ya ng'ombe, maana hayo ndio alama.
And your wife, bring 7 cows. They are a mark.
Lazima ni ng'ombe aliyezaa, maana hiyo ndio alama ya uwezo wa kuzaa.
It has been 100 bear children. It is a mark. Ability to bear.
Utakapolita hizo sadaka, nitakuwa mbele za Bwana kwa siku 7 kwa ajili yenu, na Bwana atawapa mtoto.
When you bring these offerings, I will be before the Lord for 7 days for you. And the Lord will give you a child.
Sasa Zakaria angefanya, lakini kumbe kutokuzaa kwao ni Mungu mwenyewe.
Zechariah could have done that. For them not to have children, it was God himself.
Nani ajuae?
Who knows?
Wewe unajijua unaishi vizuri na Mungu.
You know you're living well with God.
Inavyotokea umechelewa kuolewa, naita tu kuchelewa kwa sababu kuolewa utaolewa.
When you have delay, yes, you be married.
Unavyochelewa kuzaa, naita kuchelewa kwa sababu kuzaa utazaa tu.
When you delay to have children, I call it delay. Because you're gonna bear children.
Unavyochelewa kupata ajira, naita kuchelewa, maana ajira utaipata tu.
You delay to get employment. Yes, it's coming in delay. You've not gotten it on.
Sio wakati mwingine, kila siku ni laana, ni matatizo fulani, ni uchawi, ni vitu gani?
That everything and every time. It's curse. It's these problems. It's witchcraft. It's this and that.
Mbona sio?
Said it not.
Kwa Zakaria na Elizabeth walikuwa watakatifu, laana haikuwako, hapakuwa na laana yoyote juu yao.
To Zechariah and Elizabeth, they were holy people. Curse was not there. There was no any curse upon them. Yes.
Lakini Mungu mwenyewe alihusika.
God himself was concerned.
Ndio maana wakati ulipofika, Zakaria, malaika wa Bwana akamtokea na kumwambia, wewe mke wako atajifungua baada ya kutunga mimba.
That's why when right time came, Zechariah, the angel appeared to him and told him, your wife is going to conceive after conceiving.
Ulikuwa ni mkono wa Mungu.
It was the hand of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hakuna kitu mwanadamu atapokea
The Bible says nothing man can receive
isipokuwa amepokea kutoka kwa Mungu Baba wa mianga.
unless it comes from God, the Father of lights.
Huyo ndiye anayeweza kuvunja
He's the one who is able to break that cycle that you're moving around it.
ile cycle unayozunguka nayo, akakwambia yatosha kuzunguka mlima huu,
And he can tell you, it is over circumferencing this mountain.
anza sasa kwenda kaskazini.
Start going to the north.
Halafu akili inafunguka,
And then your mind opens up.
kumbe nilikuwa nazunguka pale pale.
How is circumferencing around here?
Miaka 40 imepotea.
40 years in waste.
Ile safari ya kutoka Misri kwenda Canaan ilikuwa ni safari ya siku 11 tu,
The journey from Egypt heading to Canaan, it was a journey of 11 days.
lakini wametumia miaka 40.
They used 40 years.
Kumbe wanazunguka mlima.
They were only circumferencing a mountain.
Sababu Mungu ametaka wale wote waliodhani Mungu hawezi kuwapa nchi ya Kanaan kwa sababu tu ya kuta,
Reason? Those who had presumed God can't give them the land of Canaan, just because of the walls,
kwa sababu tu eti ya majitu.
just because of the giants.
Hapana, mbona nimeshasema niite nami nitakuitikia, nitakufanya uyapate mambo hayo unayodhani hayawezi kufikika, mambo hayo unayodhani ni magumu.
I have already said, call upon me and I'll answer you. I'll make you get what you think they are inaccessible. Those that you think they are hard to get, just call upon me.
Wewe niite tu, nitakuitikia nami nitakuonyesha.
I will answer you and I shall show you.
Tafsiri nyingine, nitakupa uyaguse kwa macho yako, uyaone hayo mambo unayodhani hayafikiki, mambo makubwa magumu, hayo mambo sio yajua,
I will give you to touch them with your eyes, see them. Those things that you think they are inaccessible, those big things, hard things that you don't even know about.
yote inaccessible things nitakupa wewe, niite tu.
Mambo yote yasiyofikika, I'm going to give you. Just call upon me.
Na maana ya kumwita ni nini?
What does it mean to call him?
Yehova Rafa, you are my healer.
Jehovah Rapha, wewe ni mponyaji wangu.
Jehovah Shalom, you are my peace.
Jehovah Shalom, wewe ni amani yangu.
Niite tu.
Call upon me.
Wewe unaona hakuna amani, mwite Yehova Shama.
There is no peace here. Call upon Jehovah Shalom.
Unaona kuna mapungufu, mwite Yehova Yire.
You see there is lack. Call upon Jehovah Jireh.
Unaona kuna magonjwa, mwite Yehova Rafa, Mungu aponyaye.
You see there are disease. Call upon Jehovah Rapha. The Lord that healeth.
Mungu atatenda.
God is going to perform it.
Nimesema kuna statements mbili katika Biblia
I have said there are two representative statements.
ambazo hizo zinawakilisha mambo mengine yote kuhusu jina la Mungu
That those ones, they represent all other things about the name of God
kutimilika katika maisha yako.
to be fulfilled in your life.
Moja tumeona kuhusu afya, lakini la pili ni kuhusu fedha.
One, it's about our health. But second, it's about money.
Maana aliona alisipokuwepo, hawa huwa wana akili mbovu sana.
You say, if this won't be there, this but they don't have the right minds at times.
Yaani kuamini kuhusu fedha ni ngumu sana.
Believing in money, it's very difficult for them.
Soma Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 4.
Deuteronomy chapter 15 and verses 4. Biblia inasema, lakini hawatakuwako masikini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, uimiliki iwe urithi wako.
Hebu rudia, hawajasikia.
Okay. Kumbukumbu la Torati 15:4, Biblia inasema, lakini hawatakuwako masikini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, uimiliki iwe urithi wako.
Wewe unaweza kujiweka kwenye kundi gani? La maskini, la wasio maskini?
Will you be in the poor or not the poor ones?
Unajiona kabisa unaishi maisha tofauti na huu mstari, lakini umeokoka na unapata wahubiri wa kukutia moyo.
You see yourself, you're living a life different from this verse, but you're born again. You get just encourage you.
Mungu azungumzi umaskini huu, anazungumza umaskini wa kimungu.
God does not speak about poverty. Speaking about a divine poverty.
Ina maana umeokoka na bado ni maskini wa kimungu pia.
You're born again and you're still poor in God.
Bado huwezi kutafsiri mstari huo hivyo
You can't explain this verse like that
halafu ikaswihi.
And it's just swing there.
Haikubaliani, yani maana yake.
It does not go according to that.
Unaona?
You see?
Hebu angalia mstari wa 11.
Verse 11. The Bible says, kwa maana masikini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo ninakuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa mkono wako nduguyo, mhitaji wako, masikini wako katika nchi yako.
Wewe unajiweka wapi?
In which group are you in?
Waliokuwa wanaambiwa kwenye mstari wa 4, ndio wewe unatakiwa ujiweke hapo.
Those who are told in verse 4, you're supposed to be there.
Hapata kuwa na maskini kwenu.
There shall not be any poor among you.
Lakini mstari wa 11 anasema wako watakaokuwa wavivu wa kuisikia sauti yangu na kufanya ninayowaagiza, hao watakuwepo.
But verse 11, say there are ones who are lazy to hearken to my voice and to do what I tell them to do. Those will be there.
Mstari wa 11, soma tena.
That's verse 11. Kwa maana masikini hawatakoma katika nchi milele. Ndipo ninakuamuru na kukuambia,
Wewe ambaye sio maskini, na kuamuru.
you who are not poor now, na kuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo, mhitaji wako.
Ukishaona kuna mtu hali chakula na una magunia 100, chukua tu gunia kwa furaha mpe.
Somebody does not have food. You have 100 sacks. Take one and give them to them joy.
Ukiona mwingine tena ni maskini, hana nguo, mchukue mpeleke kwenye boutique, mpige nguo mbili tatu mpaka achanganyikiwe, hajawahi kuzivaa, ili afike nyumbani aseme libarikiwe jina la Bwana.
You see somebody else, maybe he's poor, he has no clothes. Take him to the boutique there. Give him good 3 clothes. Until he confused, he has never worn them. So they can reach home. I'll be blessed in the name of the Lord.
Mungu leo kaniona.
The Lord has seen me today.
Kamtumia yule kaka, kamtumia yule mama.
He has used that brother. He used that mama.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Wewe utaendelea kubarikiwa na kuwa juu, maana heri kutoa kuliko kupokea.
You be blessed and always be on top. It's good to give than to receive.
Kwanza kupokea wakati mwingine unapata matatizo.
Sometimes receiving, you get problems.
Wewe uwe upende kutoa.
You should love to give.
Biblia ndio inavyosema.
That's what the Bible says.
Hebu soma sasa mstari wa 5. Masharti ya huo mstari wa 4 kutimia.
Biblia inasema kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako.
That is a condition
Hilo ni sharti
for you not to be poor and to be not counted amongst the poor.
ili wewe usiwe maskini na wala usiwe miongoni mwa maskini.
Do what?
Ufanye nini? Anasema utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako.
Kila siku kuna sauti inayosema na wewe, maana wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu.
There's a voice speaking to you daily. Those who are led by the Spirit, those are the sons of God.
Utaishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
You will live by every word that proceeds from the mouth of the Lord.
Kuishi ni kuwa vile ulivyokusudiwa kuwa na Mungu.
Just to live is to be how you're supposed to be by God.
When God wants you to be rich, atasema na wewe what to do.
Mungu alivyotaka uwe, how he spoke to you, cha kufanya, na akikwambia anza kuyafanya.
And when he tells you, start doing. Do what he tells you to do.
Fanya anachokwambia ufanye.
Usiige biashara ya mtu.
Don't just do anything else of somebody else.
Usiige anachofanya.
Don't do what they do.
Listen from the Lord.
Sikiliza kutoka kwa Bwana.
Maana inawezekana wewe unapaswa uwe mkulima,
Maybe you are supposed to be a farmer,
lakini mkulima wa kulima mwezi mmoja, mwezi Novemba au Disemba, hauwezi ukawa na mali.
but a farmer of only 1 month, November or December, you can't have wealth.
Kwa hiyo sasa unataka niwe mkulima, nifanyeje?
No. What should I just be a farmer?
Atakwambia.
He will tell you.
Lakini wengine wanapaswa kuwa wafanya biashara.
But others are supposed to be business people.
Lakini je, Mungu anakupa mali ili iwe tu kwa ajili ya mkeo na watoto?
But now, God is giving you wealth. Only to be for your wife and your children.
Sikiliza vizuri.
Hearken to his voice.
Ndio maana wengine hamuuoni mkono wa Mungu kikamilifu,
We don't see the hand of God.
kwa sababu hamjajua ni kwa nini unavyo hivyo ulivyo navyo.
Just because you don't know why you have what you have.
Esther aliambiwa,
Esther was told,
huwezi kujua, labda uliujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu, lakini kama utakuwa mjinga kutokuelewa, Mungu ataendelea kutenda alichokusudia, ila wewe na nyumba ya baba yako mtaendelea kubaki hivyo hivyo.
you came to this kingdom at this time. If you be a fool not to understand, God will do what he intended to do. You and your father's house, you will keep on being the way you are.
Esther alitii
Esther obeyed.
kwa sababu kwanza hakujua imekuwaje amekuwa Amekuwa malikia.
She did not know. How it happened she became a queen.
Huwezi kujua kati ya watu 1,000 ilikuwaje kwenye interview ukachukuliwa wewe tu.
You can't know. Among 1,000 people, how it happened in the interview, they took only you.
Ilikuwa ni kwa nini?
Why?
Na ni kwa nini interview nyingine hukuchukuliwa?
Why other interviews, they did not take you?
Maisha yako yako mikononi mwa Mungu.
Your life is in the hand of God.
Usiwe unasikitika inapotokea kwenye interview hujachukuliwa, labda hujakusudiwa huko.
Don't just be there unhappy. You're not taken in the interview. Means you're not intended to be that office.
Wewe upo kutimiliza kusudi la Mungu.
You're to fulfill the purpose of God.
You are on mission 24 hours.
Upo katika jukumu masaa 24.
And at the job you are doing, you are there half time.
Na kwenye kazi unayofanya upo hapo kwa ajili tu ya muda fulani,
Half time.
kwa ajili ya muda nusu muda, kwa ajili ya nusu muda tu,
Yes. But your full time doing God's mission.
lakini muda wako kamili ni kufanya ni lile jukumu la Mungu.
Unafikiri aliyeko kwenye full time ministry ni mchungaji tu?
You only think it's a person in full-time ministry, but you don't see the grace.
Ndio maana huoni neema. You are in full time ministry.
Upo katika huduma wakati wote.
Upo.
Yes.
Yani Mwagilo hapo kwenye desk ya NMB.
Mwagili there in your desk of enemy.
You are in the full time ministry of God.
Upo kwenye huduma kamili ya Mungu.
Ila hapo ni part time.
But there ni part time too.
Ni eneo la kazi.
It is your workplace.
Mwenye kazi atakaposema anaweza kukutoa hapo na kukwambia sasa nataka uanze biashara hii.
When the one on the work, the owner of the he can take you away from there and say, now, I want to start a business.
You obey.
Unatii.
Usiseme nitaishije, nimezoea mshahara.
How will I I'm used to my salary?
You do what God is telling you to do.
Fanya ambacho Mungu anakuambia ufanye.
And you will excel because it is God's hand.
Utaongezeka maana ni Mungu amesema.
Ukishaendelea, God may tell you another thing.
When you keep on excelling, Mungu anakuambia jambo lingine.
You obey.
Ndio unalitii.
The life of obedience will attract the hand of God 100% on your life.
Maisha yatauvutia mkono wa Mungu 100% katika maisha yako.
Na hapata kuwa na wakati you will not be succeeding.
There shall be no any time kwamba hautafanikiwa.
You will succeed always.
Utafanikiwa wakati wote.
You will succeed always.
Utafanikiwa maisha yako yote.
Na atakayejitia kimbelembele, namwona huyu dada anafanikiwa, namwona huyu mchungaji anafanikiwa, ngoja nimmalize.
Whoever will just be there front there. This lady is prospering here. This pastor is prospering here. Let me finish them.
Anakutana mkono wa Mungu.
They meet the hand of God.
Wakati mwingine wewe hata hujui, unaweza ukahudhuria msiba wa watu wakati wewe ndio sababu ya huyo mtu kufa, kwa sababu hukujua wala hukuwahi kuomba afe.
You don't even know about it. You can go to a funeral person. You are the reason for them to die. You did not know. You have never prayed for them to die.
Wewe usiombee watu wafe, kwa sababu huo ni uchawi.
Don't pray for them to die. That is witchcraft.
Ila wewe tulia, simama katika makusudi.
But just be still. Stand in the purpose.
Just be light.
Kuwa tu nuru.
Wewe uwe nuru kwa kumwacha Yesu akae ndani kwa neno la imani, na kwa kuwa nuru ya ng'ara gizani, giza itakavyojitahidi kuja litashughulikiwa na nuru.
Be light. Allowing Jesus to just stay in you. By the word of faith. And be the light in the darkness. When it tries to come darkness, it's going to be dealt with with light.
Alafu utashangaa mtu ameanguka chali na hataamka tena, kwa sababu alikuwa na kusudi la kukuangusha wewe, na hicho awazacho ndicho kitakachompata, ndicho kitakachompata.
Somebody has fallen down. They don't wake up. They had a purpose of bringing you down. And what they think about is what will come upon them. It will come upon them.
Maandiko hayasemi tutakuwa na ibada za mkesha za kuombea maadui zetu wafe.
That's what not say. You had an overnight services praying for enemies to die.
Maandiko hayasemi utakuwa na maombi yako maalum ya kuombea wasiokupenda wafe, ila wewe uendelee kudai ahadi za Bwana juu ya maisha yako.
But you're not saying you have a special prayer. Those who are offended to just die. But for you, claim for the promise of God upon your life.
Ndiyo,
Yes.
atakayenibariki atabarikiwa, huyu aliyenibariki abarikiwe, na yeye aliyenilaani, hayo aliyokusudia yatimie maishani mwake
Who blessed is going to be blessed. Who blessed me? The one who cast what is intended upon me, let them come upon his head.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Basi, kwa hiyo wewe unakuwa tu nuru
You just you be light and the darkness.
na giza halitaifahamu, halitaizima, haitalishinda nuru.
It won't comprehend it. It cannot put it off. It cannot overcome it. Light.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lile neno katika Yohana 1
The one in the book of John 1 and verse 5 that says,
mstari wa 5 lilosema, and light shineth in darkness, and darkness could not comprehend.
nayo nuru inang'aa gizani, nalo giza halikuielewa.
Comprehend in the original
Kuielewa katika asili yake
has three meanings:
ina maana tatu:
to comprehend,
kuelewa,
to quench, and to overcome.
kuzima, alafu kuishinda.
It's three things.
Vitu vitatu viko pale.
Nuru haijulikani na giza.
Light, it cannot be comprehended by darkness.
Hata wakipiga ramli hawatakuelewa.
Even if they do anything there, they won't understand you.
Hata wakikaa vikao hawatakuelewa.
Even if they stay in the committees, they won't understand you.
You are born of the Spirit.
Wewe umezaliwa kwa roho.
You are like wind.
Wewe ni kama upepo.
No one can understand you.
Hakuna anayekuelewa.
Hamnielewi. Mbona you are not excited? You are like wind.
Wewe ni kama upepo.
No one can understand where wind goes.
Hakuna anaelewa upepo unaelekea upande upi.
You are just wind.
Wewe ni upepo tu.
It blows where it listeth.
Unavuma unakopenda.
You are wind.
Wewe ni upepo.
No one can contain you.
Hakuna anayeweza kukuzuia.
Wewe kama unajua upepo, angalia tornado za kule Marekani, ndio utaelewa upepo maana yake nini. No house can contain wind.
Hakuna nyumba inayoweza kuzuia ule upepo wa kisulisuli.
No.
Hakuna.
You are like wind.
Wewe ni kama wa upepo.
Eti kuna mchawi anataka kuweka kwenye chupa.
A witch wants to put in your bottle.
No, the bottle will burst.
Lazima itupe ivunjike.
You are wind.
Wewe ni upepo.
No one can contain you.
Hakuna anayeweza kukuzuia mahali.
Yes. You are also fire at the same time.
Wewe pia ni moto. Wakati huo huo hakuna anaweza kukuzuia.
No one can contain you. You can't put fire in any house.
Huwezi kuweka moto katika nyumba yoyote.
The house will burn into ashes.
Lazima nyumba iungue iwe majivu.
Why fear?
Kwa nini unaogopa?
Fear not.
Usiogope.
Fear not.
Usiogope.
Thus says the Lord your God.
Asema Bwana Mungu wako, usiogope.
Fear not. I am with you.
Niko na wewe.
I will never forsake you.
Sitakuacha.
Fear not.
Oh, usiogope.
Go ye therefore, and my hand is with you.
Nenda sasa, na mkono wangu uko na wewe.
Whatsoever you desire, do.
Chochote unachokitamani fanya,
I'll be there to empower you.
nitakuwa hapo nikuwezeshe.
Only believe and only obey me.
Wewe amini tu na unitii mimi Mungu.
Obey my word, and you shall be invisible
Litii neno langu na wewe utakuwa usiyeonekana
by the power of my word.
kwa nguvu ya neno langu.
Utakuwa asiyewezekana.
You'll be invincible.
No one will be able to smash you, to stop you.
Hakuna atakayeweza kukuharibu, kukuzuia.
You shall be invincible.
Utakuwa usiyewezekana.
Say amen, somebody. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even the New Testament,
Hata kwenye Agano Jipya,
by the words of Apostle Paul
kwa maneno ya Mtume Paulo kwenye kitabu kile cha Warumi,
in the book of Romans 16,
Warumi 16,
and in the book, and even the words of Apostle James
hata maneno ya Mtume Yakobo
in the book of James, chapter 1, you find that the gospel
kwenye kitabu kile cha Yakobo, Yakobo sura ile ya kwanza, utaona Injili
is ought to be believed
iko pale ili iaminiwe na iweze kutiiwa.
and to be obeyed. If you want to see results, obey what you believe from the gospel, and you will see many things happening.
Ukitaka kweli kuona matokeo, wewe tii unachokiamini kutoka katika Injili, utaona mengi yanatokea.
Yes, and God is not a respect of person.
Mungu yeye hana upendeleo,
He will never do to someone and leave you.
hatamfanyia huyu afa kuacha wewe.
Anyone who fears the Lord
Yeyote amchaye Bwana
is acceptable before him.
anakubalika mbele zake.
He is not a respecter of persons,
Mungu wetu yeye hana upendeleo, yeye hapendelei makabila.
a respect of tribes, a respecter of color.
Mungu sio anayependelea rangi, hapana.
No. He is not a respect of gender.
Mungu yeye hapendelei jinsi ya mtu.
He is not a respecter of status quo.
Wala Mungu haheshimu cheo cha mtu.
This is educated and this is not.
Huyu ana elimu, huyu ana elimu.
This is not, this comes from the well-to-do family and this is not.
Huyu anatoka katika familia ya kitajiri, huyu ni familia ya kimaskini.
God is a respecter of none.
Mungu hana upendeleo wa hivyo.
Anyone who believes and fears his name
Yeyote anayeamini na analicha jina lake,
is acceptable before him.
huyo anakubalika mbele za Mungu.
And he will be the carrier of his power and glory.
Atakuwa anayebeba nguvu na utukufu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. My time is gone.
Muda wangu umeniacha sana.
But let me read
Naomba nikusomee
some words here.
maneno machache tu hapa.
Chapter 2, verse 34.
The book of
Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati sura ya pili 34.
Chapter 2, verse 34.
Torati 2:34.
And we took all his cities at that time. Let me start from verse 33. 32, okay. Then Sihon came out against us, he and all his people, to fight at Jahaz.
Ndipo Sihoni ilipotokea juu yetu, yeye na watu wake wote, kupigana huko Yahasa.
And the Lord our God delivered him before us,
Bwana Mungu wetu akamtoa mbele yetu,
and we smote him and his sons and all his people.
tukampiga yeye na wanawe na watu wake wote,
And we took all his cities at that time and utterly destroyed the men and the women and the little ones of every city.
tukachukua miji yake yote katika wakati ule, na tukaharibu wanaume wote na wanawake na wadogo wa kila mmoja.
We left none to remain.
Hatukuacha yeyote aliyesaza.
Only the cattle we took for a prey unto ourselves,
Ng'ombe zao tuliwataa kwa ajili ya mawindo yetu,
and the spoil of the cities which we took.
pamoja na nyara za mji tuliyoitwaa,
From Aroer, which is by the brink of the river Arnon,
kutoka Aroeri iliyo katika ukingo wa bonde Arnoni,
and from the city that is by the river, even unto Gilead.
na huo mji ulio katika bonde, mpaka Gileadi.
There was not one city too strong for us.
Hapakuwa na mji ulio mkuu kutushinda.
The Lord our God delivered all unto us.
Bwana Mungu wetu aliweka wazi yote mbele yetu.
These are the same people
Hawa ni watu wale wale ambao walienda katika ule mlima kwa wale wa Amori,
who went up to the mountains, to the Amorites. And the Amorites were too strong to them.
na Waamori walikuwa na nguvu sana juu yao.
What happened?
Nini kilitokea?
Now they are in concurrence with God.
Sasa ndio katika lugha moja na Mungu, wapo katika mapenzi ya Mungu, wakitimiza mapenzi ya Mungu, wakitenda zile ahadi na amri.
They are in the will of God, fulfilling the will of God, doing the commandment. How strong is he
Anakuwa na nguvu yeye anayefanya
who doeth the commandment of the Lord?
zile amri za Mungu.
That is Joel chapter 2 verse 11.
Hiyo ni Yoeli 2:11.
If you're doing the will and the command of God,
Kama unafanya mapenzi na amri ya Mungu, wewe unakuwa na nguvu sana.
you are so strong. No one can discomfit you.
Hakuna awezaye kukushinda.
That is what the Bible says.
Ndicho Biblia inavyotuambia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Chapter 3,
Sura ya 3,
the Bible says,
Biblia inatuambia
let's read from verse 6.
mstari wa 6 hapo tuanzie.
And we utterly destroyed them as we did unto Sihon,
Tukiharibu kabisa kama tulivyofanya kwa Sihoni
king of Heshbon,
mfalme wa Heshboni,
utterly destroying the men, women, And the children of every city.
Kwa kuharibu kabisa waume, wanawake na watoto katika mji huo.
But all the cattle and the spoil of the cities we took for a prey to ourselves.
Lakini wanyama wa mji na nyara Tulitwaa kama mawindo yetu,
We took at that time out of the hand of the two kings of the Amorites, the land that was in this side Jordan, from the river Arnon unto Mount Hermon.
tukiitwaa katika mikono ya wafalme wawili wa Amori, walio kwa ng'ambo ya Yordani, tokea ule bonde la Arnoni hadi kilima cha Hermoni.
All verse 10.
Mstari ule wa 10.
All the cities of the plain,
Miji yote tambarare,
all Gilead, and all Bashan, to Salcah and Edrei, cities of the kingdom of Og in Bashan.
hadi yote na Bashani mpaka Saleka Edrei, Na miji ya ufalme wa Ogu katika Bashani.
Naona hiyo yote hawa watu waliweza kumiliki.
They were able to conquer all that.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Verse 4.
Mstari wa 4.
And we took his cities at that time.
Tulitwaa miji yake yote.
There was not a city which we took not them.
Hapakuwa mji wote Tusioutwaa kutoka kwao.
Three score cities.
Miji yote.
Three score cities. 60 of them.
Miji sita yote.
Sitini.
Miji yote.
All the region of Argob, the kingdom of Og and in Bashan.
Nchi yote Argobu, Ndio ufalme wa Ogu ulioko Bashani.
What happened
Kilichotokea hapa
with King Sihon
mfalme Sihoni
happened
kilitokea tena
when they entered Bashan.
Walipoenda kinyume Bashani.
King of Bashan.
Huyu mfalme wa Bashani.
Story continued.
Hadi kaendelea.
Only believe.
Amini tu.
Only obey.
Tii tu.
Only do what I can.
Fanya ninalokuamuru.
And you shall be invincible.
Nao utakuwa usiyewezekana.
You shall be able to do anything
Utafanya lolote
what you desire.
Unacholitamani.
Jesus said before his disciples, "Go ye therefore."
Yesu aliwaambia pale wanafunzi wake, Nendeni sasa.
All power in heaven and power in hell
Nguvu za mbinguni ya kuzimu
is given unto me.
Imepewa kwangu.
Go ye therefore.
Basi nendeni.
You may think that was command to the gospel only, but Everything of a believer
Utahisi ilikuwa ni amri kwa ajili tu ya wale. Lakini yote ya mwaminio Ni injili.
is gospel. Go ye therefore into business.
Nendeni sasa kwenye biashara.
Go ye therefore to profession.
Nenda kwenye taaluma.
Go ye therefore ministry.
Nenda kwenye huduma.
Go ye therefore.
Nenda sasa,
Because all power is given me.
kwa sababu mamlaka yote Nimepewa mimi.
No city shall be too strong.
Hakuna mji unaweza kuwa na nguvu.
No power shall be too strong.
Hakuna nguvu inayokuwa na nguvu.
Go ye therefore.
Nenda sasa.
It is the same command.
Ni amri hiyo hiyo.
Hivi nina watu wanaoelewa?
Do I have understanding people here?
Nenda sasa kwenye biashara Kwa mamlaka ya Mungu.
Go now business. In the authority.
Nimepewa mamlaka yote, Hakuna iliyobaki kwa mchawi, Hakuna iliyobaki kwa mganga.
Given authority. Nothing is in the witch. No one left the witch doctors.
Nimepewa mamlaka yote.
It's all given unto me.
Go ye therefore.
Nenda sasa.
You are not going by your own power.
Hauendi na nguvu zako.
Oh, here.
Sikia.
You are going with my power, with my authority.
Unaenda na nguvu yangu Na mamlaka yangu.
No city shall be too strong before you.
Hakuna mji unakuwa mgumu mbele yako.
Nothing shall be strong before you.
Hakuna atakachokuwa kigumu mbele zako.
And no one shall be able to stand
Hakuna atakayesimama Mbele yako.
before you. This is what Moses told the Israelites.
Ndio ambacho Musa aliwaambia wana wa Israel.
Ndiyo maana hata alipotokea Goliati, David, remembering these words, he knew I'm part of the people of the covenant.
When Goliath appeared, Daudi aliyakumbuka maneno haya. Alijua mimi ni sehemu ya watu hawa Ya agano.
The promise, he says, all battles belong to him.
Ahadi inasema vita vyote Ni vya Bwana.
We are just a vessel to be used.
Sisi ni vyombo tu Vya kutumika.
Let me avail myself.
Ngoja nijiachie mwenyewe.
I will stand before Goliath.
Nitasimama mbele ya Goliati.
And I know, according to the words of Moses, he shall never stand.
Na najua kulingana na Ya Musa hatasimama.
Ndio maana hakuwa busy kwenda kutafuta pistol au kutafuta machine gun.
He is not scared to go and get a pistol somewhere or to get the machine gun.
He just took a simple stone.
Alichukua tu jiwe laini,
It is not by power, not by might.
sio kwa nguvu, sio kwa uweza, ni kwa roho wangu, asema Bwana wa majeshi.
It is by my spirit, says the Lord. It is not by the amount of money.
Sio kwa wingi wa hela,
It is not by the level of degrees.
sio kwa digrii nyingi ulizonazo, sio kwa uzuri ulionao, sio kwa umri, ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
It is not by beauty. It is not by age. It is by my spirit, says the Lord. And you shall be able to do what God commanded you to do.
Nawe utaweza kufanya Mungu aliyekuamuru ufanye, na utashinda kwa utukufu wake, kwa utukufu wake.
And you shall win to his glory. To his glory. Hallelujah.
Hallelujah.
Goliathi ilikuwaje?
How was it with Goliath?
Alianguka.
He fell.
Na kujua kwamba hakuanguka kwa lile jiwe.
Not only feeling the small stone, others say, God, he made it become a bullet.
Hata kama wengine wanasema Mungu alilifanya liwe bullet. Lakini kama ni bullet, if you shoot someone at the forehead,
If it was a bullet, ukimpiga mtu risasi katika upaji wa kichwa, yule mtu haanguki hivi, anaanguka hivi na kichwa.
he doesn't fall this way. He falls this way. That's the power of the bullet.
Hiyo ndio nguvu ya risasi.
Unaona?
You see?
Engineer pale ananielewa.
The engineer is getting what I'm saying.
Eh? Engineer Care Junior anaelewa hicho nachosema.
Engineer K is getting what I'm saying. You understand what I'm saying?
By the recoil velocity of the bullet, ikija,
Ile nguvu iliyonayo ile risasi, when it comes,
inasababisha momentum and force.
it causes a momentum na inasababisha nguvu na spidi.
Huyo mtu hataanguka mbele, ataanguka nyuma.
Somebody cannot fall in their forehead. They have to fall down like this.
But Goliath fell forward
Ila Goliati alidondokea mbele kwa sababu Mungu alitokea mbele yake na malaika akafanya tu hivi,
because God appeared before him. And the angel did like this. Akampiga ngwala. And Goliath fell mbele yake.
na Goliati alianguka in front of him.
Kwanza, in worship of the living God.
First, kumwabudu Mungu aliye hai.
Lakini pili, akionyesha kwamba he is powerless.
Second, showing kwamba yeye hana nguvu yoyote.
Maana hakuna atakayeweza kusimama mbele yako.
No one will be able to stand before you.
Vita si vyako, vita ni vyangu.
The battle is not yours. The battle is mine.
Hebu sema amina. Huko ofisini vita sio vyako.
It's not your battle in the office.
Huko sokoni vita sio vyako.
The battle is not yours.
Huko kwenye biashara vita sio vyako.
It is not your battle.
Vita sio vyako, vita ni vya Bwana, asema Bwana wa majeshi.
It is not yours. It is the Lord. Says the Lord of hosts.
Wewe amini na utauona ushindi, utauona ushindi.
Just believe. You see victory. You see victory.
Vita sio vyako kwenye hiyo nyumba.
It's not your battle.
Imetokea umeolewa kwenye nyumba ya wachawi, don't you worry, vita sio vyako.
You are married in a witchcraft family. Wala usiogope. The battle is not yours.
Imetokea upo katikati ya watu wabaya, don't you worry, vita sio vyako.
You're in the midst of wicked people. Wala usiogope. The battle is not yours.
Wewe utashinda kwa mkono wa Bwana.
You will overcome by the hand of the Lord.
Usiangalie umri, usiangalie kabila, usiangalie elimu yako, usiangalie chochote, maana ni kwa mkono wa Mungu.
Don't look upon your age. Don't look upon your tribe. Not upon your education. Not upon anything. It's by the hand of God.
You can now stand.
Unaweza kusimama katika miguu yako sasa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa tupokee maombi ya Mchungaji Catherine.
Let's read prayer from Pastor Catherine.
In Jesus' name.
Ni katika jina la Yesu.
Amen.
Amen and amen.
Sakantariaba. Wakati unasimama sasa, mshukuru Mungu. Ikiwa halisi kweli umesikia sauti ya Mungu, jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Rakantariaba sakantariaba. Randoriaba sakantariaba sika. Rakantariaba boraba santariaba sika. Rakantariaba sika moraba.
Imeremos.
Rando, fungua kinywa chako, mshukuru Mungu.
Shiketeria basakantarabasa.
Ni vema kumwambia Mungu asante kwa sababu nimeisikia sauti yako, umesema nami.
Antoria bayantarabasa. Antoketeria babasa. Antoria basheketeria.
Randoria basika, maana yeye hulituma neno lake kwa tupate kupona.
Antoro bobosakaya. Ikantarabasa. Antoria babaseketa.
Maana neno lake linasema ulituma neno huwaponya, na ulituma neno kututoa kwenye maangamizi.
Ikarabayantorobosha. Antarabababasa. Ikantoria baseketa.
Utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru.
Ikarababayandoria. Antoro bobo sakatara babasa.
Ni swala la kuamini na pia ni swala la kutii.
Antoro shakatara baba sekeriaba.
Andaria basaka Rakariabashika randoriabashika. Ahadi zote za Mungu zina masharti.